Kikao hiki ambacho TPA imekiandaa, Mamlaka ya Bandari ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, ni kujadili na kupata suluhisho ya changamoto zisizo za kikodi, kiforodha, ambazo zinaathiri biashara ya ushoroba wa kati. Na changamoto hizi kwa ujumla wake zinaathiri mwenendo mzima wa biashara ya usafirishaji wa mizigo pamoja na bandari, kwa sababu zinaongeza muda wa usafirishaji wa mzigo, lakini zinaongeza pia gharama ya usafirishaji wa mzigo. Kwa hiyo, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu leo nimezindua kikao cha wadau ili waweze kujadiliana pamoja na kuja na suluhisho la kila changamoto na mpango kazi wa kuziondoa. Kwa wadau wote watashiriki, watajadiliana kwa siku moja na kuja na suluhisho. Kwa ujumla changamoto ni nyingi, na kwa sababu ni biashara lazima tuendelee kuzipunguza kadri tunavyoendelea ili kufanya ushoroba wa kati uwe ni ushoroba ambao utakuwa ni unavutia wateja na unaleta huduma bora kwa wateja wetu. Mamlaka inachukua hatua kadhaa kutatua hizo changamoto, ikiwa ni pamoja na kuendelea kujenga miundombinu ya kisasa kwenye bandari ya Dar es Salaam, lakini na kwenye barabara ambako tunashirikiana na wadau wengine, na kuona kwamba miundombinu yote iliyopo na ya kibandari pamoja na ya kitehama inarahisisha ufanyaji wa biashara kwenye ushoroba wa kati. Tunashirikiana, hata hii tukio la leo ni sehemu ya kuwashirikisha wadau kwenye kutatua changamoto. Kwa hiyo hiyo ni sehemu kubwa, na serikali kwa kupitia vyombo vyake pia vya ulinzi na usalama navyo vinachukua hatua kadhaa kuhakikisha ushoroba uko kwenye hali ya usalama na mizigo inapita kwenye hiyo ushoroba kwa usalama, na kazi hiyo inafanyika vizuri pia. Ujumbe wa mkurugenzi mkuu kwenye mkutano huu ni kwamba wadau wakae wajadili kwa kina na kuja na masuluhisho na mpango kazi wa kutatua hizo changamoto kwa pamoja.
Kwa niaba ya Wizara ya Uchukuzi, kwa kweli kwanza tunaishukuru Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kwa kuandaa kikao hiki cha wadau, kwa sababu wadau ni muhimu sana katika mustakabali wa ukuaji wa uchumi wa nchi yetu kupitia lango kuu ambalo ni bandari yetu ya Dar es Salaam. Na kujadili changamoto ambazo zinaikabili ushoroba wa kati ambao ni muhimu kwa ajili ya kuzihudumia nchi ambazo zinapakana nasi kama Zambia, Kongo, Zimbabwe. Ni muhimu sana kwa sababu tutaenda kuona sasa changamoto ambazo wadau halisi wanaziona ambao wako kwenye ground wanaotumia huu ushoroba, kwa sababu wao ndio wasafirishaji. Lakini tukishazipata hizo changamoto, wao sasa kupitia kikao hiki wataweza kutoa mapendekezo ni namna gani sasa ya kuweza kuzitatua changamoto hizi, hatimaye sasa kurahisisha biashara kupitia ushoroba huu na kuweza kufungua malango ya kibiashara. Mwisho wa siku tunauona uchumi wetu ukiwa umepanda juu. Kwa hiyo kauli ya serikali ni kwamba maoni na mambo yatakayojadiliwa kupitia mkutano huu, kikao cha leo, tutayapokea sisi kama serikali, tutayafanyia kazi, lakini kikubwa kabisa mahususi ni kwa ajili ya kuwezesha biashara kuwa rahisi na kuepuka ucheleweshaji kwa wafanyabiashara.